Naam, mtazamaji, kile kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti ya Homabay unatarajiwa kufanyika hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 12, ambako tunaarifiwa kwamba vituo vitakuwa viko wazi, vimefunguliwa kuanzia saa 12 na matayarisho yalikuwa tayari. Kukuarifu tu ni kwamba ni uchaguzi mdogo ambao unaofanywa hasa baada ya kifo cha mwenda zake ndugu Kajwang' ambaye alifariki mwisho wa mwaka jana na hatimaye kuzikwa, na ndio maana uchaguzi huu umepangwa kufanywa katika mwezi huu wa Februari. Na vile vile kukuelezea pia ni kwamba kulingana na takwimu kuna zaidi ya wapiga kura 325,000 katika kaunti ya Homabay ambayo ina wanaowania nafasi hiyo ni wanane. Moja kwa moja tu nikuelezee baadhi ya watu ambao wanagombania nafasi hiyo kupitia kiwambo chetu hapa. Wagombezi ambao wanaogombea ni wanane kama nilivyokuelezea, na wagombezi ambao tayari wako na vyama, kuna baadhi wana vyama, wengine hawana vyama. Moses Kajwang' yuko na chama cha ODM. Tuko na mhandisi Philip Okundi ambaye anawakilisha chama cha Maendeleo. Fred Rabongo ambaye ni chama cha National Agenda Party. Bernard Owuor Otieno naye pia anawakilishwa na chama cha National Vision Party. Hawa ni wagombezi wanne ambao wana vyama, lakini kando na hawa kuna wagombezi wengine wanne ambao wanajitegemea wenyewe, yani independent, ambaye ni Hilary Alila, Innocent Masara, Edwin Matete pamoja na Profesa Luka Misama. Katika ugombezi huu ama nafasi hii ya kugombea kiti, wale ambao wamepigiwa upatu sana kuchukua nafasi hizo ni wawili, ambaye ni mhandisi Philip Okundi na yule Moses Kajwang' ambaye anawakilisha chama cha ODM na Philip Okundi ambaye ni chama cha Maendeleo. Haya tu ni baadhi ya watu ambao wanavyofikiria, lakini mbivu na mbichi itajulikana kesho wakati kipindi hiki kitakuwa kishakamilika kabisa cha kupiga kura, na mwendo wa saa 4, saa 5, saa 6 huko labda huenda akapatikana mshindi ambaye atakaye anawakilisha wakazi wa kaunti ya Homabay.